Mzee Utopolo amefanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa taabu.
Sio kwa tabu. Wewe 2-0 unafikiri swala la mchezo kumpa mtu bodaboda, wewe unafikiri swala la mchezo hilo kaka? Kwanza utoto umeshaisha. Kelele kelele za mtaani zimeshaisha. Tumeingia group stage na sisi tulimwambia nani? Mchizi Vunga kwamba uchizi wake mwisho ni Malawi kule. Ukija mjini Tanzania uwe na adabu. Huku Tanzania kuna watu wastaarabu. Kwanza chuma mbili si swala la kitoto. Mechi hii kaka ilikuwa mvuta nikuvute kaka. Huyu anataka ingia group stage na anataka niingie group stage. Si mechi ya kitoto, mtoto atumu mtoto atumu dukani kaka. Kwa hiyo tumeshinda kiume. Sio mechi ya poa poa. Kwanza mechi yenyewe mtoto wa Mudi umomo, sijui nani umomo, Vunga umomo, wali mama nini wavuvi umomo. Maana wavuvi ujue wavua samaki ujue, wavua kambale hawa. Kwa hiyo sasa kelele kelele zao zimeshaisha. Wametutambia sana kule nchini Malawi kule na kigoli chao cha papatu papatu. Wamekuja wapi kule? Wamefika hapa uwanja wa ndege. Na hapo wametambatamba sana. Wakawa wameweka mpaka anacheza singeli. Tukamwambia hizo kelele zenu mwisho uwanja wa ndege mtakutana kwa Mkapa hapo. Sasa biashara yao imeshaishia hapa. Goodbye. Hatua makundi.
Mtoto wa Mudi kahusika nini?
Mtoto wa Mudi ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anataka tutolewe. Yaani mtoto wa Mudi alikuwa anatamani tutolewe, hakuna mtu mwingine. Na hapa tumeingia group stage. Yaani mtoto wa Mudi kaumia kweli kweli hapa alipo. Yaani hapa anajikazakaza kiume tu. Kwa hiyo tumwambie kwenye msafara huu wa mamba hata kenge wamo, kila mmoja shinde mechi zake. Na kila mmoja aenda kapambania kulingana na klabu aliyokuwa nayo. Sisi tunaelewana sisi. Sisi tulikuwa tunachokuwa tunakitaka tuingie group stage. Tumeingia hatua makundi sasa tumetuliza mioyo. Sasa kile tulikuwa tunasema bure, tulikuwa tunahitaji kwamba timu yetu kwanza isonge mbele, hatua makundi, tumeingia hatua makundi, sasa tunasubiri tunakwenda kupangwa na nani? Tuanze kumwokoza ile pointi tatu. Ukishaingia kwenye pointi tatu tatu, huwa asikuumize sana kichwa. Mechi ilikuwa inaumiza kichwa, lakini hapa sasa lo kwa tu tunalala miguu chali, tunaweza kuokota pointi tatu tatu kwenye ligi pointi tatu, kwenye ligi ya mabingwa pointi tatu, kwa hatuna pressure hata kidogo. Kwa hiyo tunawachia msala watoto wa Mudi kesho.
Mzee Utopolo, ni nani ambaye amehusika kumfanya Dube kile ambacho amemfanya mpaka tunaona anakosa magoli ya wazi kabisa?
Yaani kiukweli kabisa nikiwa kama rais wa Tanzania umeniuliza swali ambalo limenikuna kumoyo. Moja kati ya mtu ambaye mpaka sasa hivi naumiza kichwa na ubongo wangu pia. Bwana Dube. Na wala yani hapa hakuna kupepesa macho. Alomloga Dube mtoto wa Mudi. Tena mtoto wa Mudi akishirikiana na shoga yake Azam FC. Kwa sababu Azam FC waweka wafunga madishi. Si ndio alikuwa mchezaji wao kule? Ndio alikuwa anamhitaji kweli kweli aendelee kubaki, lakini Dube akamwambia timu yenyewe ya Azam FC ikiwa wafunga madishi ikiingia kwenye ligi kwenye mechi za kimataifa, ikianza ugenini kija Tanzania imeshaisha. Au ikianza Tanzania ikienda nje biashara imeshaisha. Ndio Dube akaamua bora niende kwenye timu kubwa, muda wote nashiriki inabeba makombe, inakwenda kushiriki mechi za kimataifa. Akaja Yanga, kumbe wale wafunga madishi wameumia. Kwa hiyo wameshirikiana Azam FC akiwa wafunga madishi na shoga yake mtoto wa Mudi. Kwa hiyo hapa hakuna kumtafuta mchawi alomloga Dube. Ni watoto wa Mudi wakishirikiana na Azam akiwa wafunga madishi. Hakuna mtu mwingine kaka. Ya unauliza swali tena nani kamloga? Alomloga mtoto wa Mudi na akishirikiana na Azam afunga madishi kaka. Kwa hiyo mimi najua kabisa Dube aendelee kupambana. Mwenyezi Mungu najua atakuja kusimama juu yake. Hata sio wenye mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tutamuombea atakuja kukaa sawa tu. Kuna kipindi anakaa sawa, kuna kipindi ndio hivyo. Unajua namo sometime na shetani na yeye bwana akiwa na ibilisi, akiwa amekamatwa na watu ambao wana kisokolo kwinyo, wana roho za hini za umimi. Kwa alomloga Dube, niwaambie mashabiki wa Yanga, mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu, mwenye kumuomba mizimu yake, amuombee Dube apone. Na hata Mzize mwenye unamwona Mzize. Mzize ameonekana wiki ya mwananchi tu. Baada ya hapo Mzize akapotea. Leo hii Mzize mpaka sasa anakalia benchi pale. Na eti wewe haiwezekani kwenye mechi ya kirafiki mtu kaumia. Mpaka leo yupo benchi la ufundi. Anasugua mbao pale. Nani? Watoto wa Mudi hao, kwa sababu naye kalogwa. Kwa sababu moja kati ya mtu ambaye alipata ofa kubwa kwenda kule kucheza mechi kule, lakini kakataa ile ofa. Hivyo alikuwa anasukuma ile issue ya Dube nani? Dube unakumbuka Mzize alipataga ofa ya bilioni 200 kule, akakataa kwenda. Alikuwa anasukuma kwamba Dube aende nani yule? Mzize aende aende akacheze nje nani? Sio watoto wa Mudi ndio walikuwa wanasema. Watoto wa Mudi, si ndio msemaji wa watoto wa Mudi? Ndio walikuwa wanasema Mzize aende akacheze nje, Yanga mwacheni mtoto aende akacheze. Lakini Mzize akasema nilikotoka na hapa nilipo pananitosha. Watoto wa Mudi walipomwona Mzize kabaki, watoto wa Mudi wameumia. Sasa nini kinachofuata? Wamemtupia ukinyemba. Kwa hiyo mimi namjua nitamchukua mdogo wangu nampeleka Iringa, atakwenda kwenye mizimu ya Wahehe kule, atakaa sawa tu. Kwa hiyo alomloga Dube na Mzize ni watoto wa Mudi, hakuna mtu mwingine. Hata yule Yao Kouassi. Unaweza kukuta naye kalogo na watoto wa Mudi. Bwana anatumia ukinyemba Tanzania nani? Mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi mwambie tutakwenda kumnyoa mwezi wa 12 tarehe 15. Yule mtoto ashimkisha adabu ile, maana na mambo yake ya ukinyemba kinyemba. Hata hii mechi leo hii bila benchi la ufundi la Yanga kushtuka, hii mechi leo ingekuwa is a hard way. Wazungu wanaita is a hard way, njia ngumu. Lakini tukawashtukia. Jana wamekuja kufanya mazoezi hapa, wamemwaga chumvi viroba vitatu hapo. Jana ukitembelea Wamemwaga chumvi viroba vitatu hapo mlangoni watoto wa Mudi asubuhi. Kwa sababu watoto wa Mudi ile mechi walitaka tutolewe, lakini tu viongozi wa Yanga kashtuka. Jana ukitembelea kwenye peji ya Yanga, sidhani kama wachezaji wa Yanga jana wamekuja kufanya mazoezi usiku, kwa sababu tayari ile issue tushashtukia. Kwa sababu msimu uliopita tulitolewa hatua hii, tumeshinda mbili, tumepigwa 2-1 kule. Tunakuja kutafuta goli moja likatushinda hapa, tukatoka sare. Kwa hiyo hata leo mechi jana tungeamua kuja kufanya mazoezi hapa jioni, hii mechi leo ingekuwa the hard way, njia ngumu. Kisa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi wanacheza mechi zetu, ila leo wameola achuya. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumefurahi, tunaondoka nyumbani, tusema tumeshanguru, anayeumia umie. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi sasa alikuwa anataka mimi nitolewe. Alisema kigoli kimoja alichokipata wavuvi, anakuambia wanakuja kushinda tena. Sasa tushamguduli ambaye tumempa bodaboda. Sasa shida kazi anayo kesho. Unaweza kushangaa jana wale jamaa wale msingizi, sio kashangaa hapa kesho akaja kupitua meza kibabe mwanangu.
Wanyasa beba mchanga.
Sio kashangaa mtoto Mudi akaja kupewa meza hapa. Kwa biashara ya nani hao? Nani? Wanyasa, eke wavuvi, haimeishia hapo, utoto umeshaisha.
AK wabeba mchanga Wanyasa.
Yanga wale kimataifa wale group stage hatua ya makundi. Sasa hatua makundi tunakaa kamligado. Tunaangalia tunateleza wapi, tunakosea kosea wapi, tunakwenda kuweka mipango sawa kwamba kwenye grupu hii tunavuka, tunakwenda robo robo, nusu nusu, nusu finali, na hatimaye Mungu akitubariki kombe la Golden NF. Kwa hiyo tayari tushaziba watu midomo huko. Sasa hivi kimya jiji zima.
Wakina nani hao mmewaziba mdomo?
Watoto wa Mudi, kwani walikuwa wanafurahia kufungwa kule kwa Wanyasa kule nani? Kati ya Wanyasa na mtoto wa Mudi walikuwa wanafurahia nani? Watoto wa Mudi ndio walikuwa wanafurahi kweli kweli tulivyofungwa. Sasa kigoli kimoja ndugu zangu, hata mwenyewe ukikivutia picha, wewe mtoto mmoja hata mwenyewe ukiwa naye nyumbani, akiumwa kidogo roho lazima itetemeke. Wewe mtoto mmoja shetani anamtaka, Mungu anamtaka, Ibilisi anamtaka, wewe mwenyewe unamtaka. Kweli kitoto kimoja, kitoto kimoja. Kwa sasa kigoli kimoja kile wanasema kaingiza mguu mmoja. Sasa mguu mmoja ukiwa nje, mimi sinafika na kamata ulo kwa nyuma, navuta na mtupia nje huko. Haya, kiko wapi sasa? Habari ya nani yule Vunga, sijui mchizi yule.
Eh.
Uchizi mwisho Malawi, akija Dar es Salaam wana adabu. Ukija kuna acha ndala na kaacha ndala kweli.
Nani Kachandala?
Si yule mchizi Vunga, mchizi yule, mimi sijawahi kuona mtu anacheza mpira anaitwa chizi. Sasa yule chizi tumemuonyesha jalala kwenda kucheza.
Eh?
Yule anaitwa chizi, mwambie uchizi mwisho nani kule? Mwisho kule Malawi kule. Akija Tanzania au ana adabu.
Alafu nasikia airport walikuwa wanacheza mapiano pale.
Ewa, unajua siku zote ukimwona mtu anacheza mapiano na furahi kweli kweli, huyo ana dalili zote za kufa.
Eh.
Sasa tunaona kati ukimwona wewe nenda hata hospitalini, ukimkuta mgonjwa yoyote anarusharusha sana miguu na kuongea ongea sana, haki ya Mungu mpe dakika 10 anakufa.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo hata hao nilivyoona wanacheza cheza mapiano pale watu uwanja ndege pale, nikamwambia wana dalili zote za kufa hawa.
Eh.
Na ni kweli hawajafa ndani humo. Wameruka ruka wewe, haya yuko hajapiga shoot on target hata moja.
We unavyoona tulikuwa tunawafunga ngapi?
Sasa wala watoto yani bila hii mechi unavyoiona bado ilikuwa mechi ngumu, the hard way wazungu wanapenda kuita.
Eh. Eh.
Hii mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, kati ya mechi ngumu ilikuwa ni hii hapa, kwa sababu watoto wa Mudi mechi bado walitutupia ukinyemba vile vile.
Eh.
Kwa hiyo nashukuru benchi la ufundi wameifanyia kazi na kweli tumefaulu mtego, tumevuka na hizo watoto wa Mudi huko waliko watakuwa naumia wana kisokolo kunywa kuliko la watoto wale.
Eh. Embu watumie salamu watoto wa Mudi.
Sasa watoto wa Mudi tuambie, shughuli yangu mimi kuingia group stage nishaingia tayari, ndio hivyo.
Eh. Eh.
Sasa shughuli anao yeye. Sasa ameshinda vigoli vitatu kule. Sio kashangaa kesho akaja kapewa meza hapa. Kwa sababu kesho sio kashangaa kaja kapewa meza hapa.
Akapewa? Eh.
Meza ni miguu mingapi? Minne.
Ha?
Waona wale mtoto wa Mudi.
Eh.
Kwani kuna ilikuwa mwaka jana msimu mwaka juzi alishinda 2-0 kule.
Eh.
Alipokuja kwa Mkapa akampa tatu, mzuka kabaki hapa hapa. Kuna mechi fulani amecheza cheza ya kirafiki juzi hapa zidi ya Al Hilal.
Eh.
Wamecheza kule wapi kule? Kwa Samui kule. Mtoto Mudi kashinda ngapi?
Eh.
Kashinda 2. Walipokwenda kuchezaga kala ngapi? Kala meza.